Habari watazamaji, bado niko hapa Taveta na niko kwa mzee wa kanisa ambaye anaitwa Mzee Aaron, na ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu kisima. Ako na kisima huyu Mzee Aaron anaweza wasalimia watu, salimia watu mzee.
Haya, ningependa kuwasalimia sana katika jina la Yesu Kristo kwa wale ambao wananiona ama wananisikia. Habari za mchana na ni masaa mengine mazuri ambao niko hapa ni kwa ajili ya kuonesha jinsi kuna kisima hapa ambacho nilikichimba kwa kipindi cha miaka 2, na haikuwa kazi rahisi, bali niweza kung'ang'ana juhudi juu chini, hata ikabidi nikaweza kufanikiwa.
Yeah, mzuri.
Kwa hivyo nashukuru sana na ningependa niwaoneshe jinsi hii kazi ilivyokuwa ikiendelea. Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Basi mzee, tuteremke mpaka kwa kisima chenyewe.
Haya, hii sasa, hii sehemu mnayoiona hapa nafikiri ni mahali ambao huwa tunalalisha mapipe haya ya inchi 3 na inaenda mpaka kule. Ukiangalia vizuri utaona kuna sehemu ina giza giza. Sasa kule ni mahali ambao tumeenda deep, tumechimba sana, alafu tumetokezea pande hii mpaka ikafikia hapa. Nafikiri ule urefu wake una mita karibu 50 kufika kwa hii ndizi ambao unaiona hapa. Kwa hivyo pipe zinatoka kule na alafu kule sasa kule upande wa chini sasa zile pipe zimeenda zimekaribia maji pale, na kukaribia maji tumefanya hivi ili ile maji kama ni mashini inachukua kwa urahisi, alafu ndio inapandisha. Ukiangalia hapa utaona kuna sehemu kuna mapipe sasa.
Na zinaonekana.
Hii pipe inatoka kule ndani, lakini si ndani ya maji, yaani maji inakuwa ni kama futi 5, alafu mashini inakuwa hapa juu ndio ifikie kama maji hivi futi 5. Kwa hivyo sasa maji inaanza inatoka huko chini, alafu inapandishwa na mashini, inakuja inafika hapa, inapiga kona hivi, alafu ndio inateremka kule sehemu za mashambani.
Asante, asante sana.
Tuteremke. Haya.
Kisima hiki ulikichimba lini? Unaweza kumbuka ni mwaka gani ulichimba?
Nafikiri nikifikiria vizuri hii kisima ina around kufikia leo mwaka wa 2025 ina karibu miaka 10 hivi.
Aha. O, miaka 10.
Ina karibu miaka 10 hivi.
Ilikuwaje mkaichimba? Ilitumia miaka ngapi ndio mmalize kuchimba?
Asante sana kwa hilo swali. Hii kisima wakati ule, wakati ule nikichimba hakukuwa na upataji mzuri wa hali ya mapato, kulikuwa na shida, kulikuwa na ukame.
Mhm. Tukiteremka tu.
Kwa hivyo nilikuwa nang'ang'ana, najaribu kuweka watu kama watu watatu wanaanza kunichimbia, na hii tu ni ile ya pembeni. Kwa hivyo walikuwa niking'ang'ana, wakiendelea hivi wanakuta kama ukiangalia hapa utaona mwamba huu mwamba kutoka kwa ground ya juu kufika hapa ni kama fiti 5.
Okay. Ya yenyewe kuna mwamba hapo.
Kwa hivyo sasa huu mwamba ndio ulikuwa kizungumkuti, maana wengi walikuwa wanang'ang'ana na wanashindwa. Wakishindwa wanaenda, hao na walipa pesa hao kulingana vile tumepatana, alafu wakienda sikuwa naona tena.
Ah.
Najaribu kufanya fanya kazi hivi vibarua vibarua, nikipata pesa nakuja na waita tena. Ilikuwa inabeba karibu miezi 3 hivi. Kwa hivyo ndio wanakuja wengine wanang'ang'ana wanang'ang'ana, wakishindwa hao wanaenda.
Hey. Aya.
Hebu tuteremke tuone vile huo mwamba ulikuwa mrefu.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kumaanisha ilichimbwa na zaidi ya watu moja, zaidi watu aina tatu.
Zaidi ya watatu. Sasa ukiangalia hapa utaona kuna mwamba umeanzia huku, na huu mwamba unateremka unateremka unaja kuishia mahali kama hapa.
Yeah, yeah.
Kwa hivyo hili ni jiwe ambalo limechanganyikana na udongo.
Okay.
Sasa hili jiwe linakuwa ligumu. Kwa hivyo wengi walikuwa wanagonga wanagonga wanashindwa.
Okay. Ana shida. Okay.
Sasa nilikuwa wanajaribu kung'ang'ana tu juu chini vile wanaweza, lakini ikafikia mahali hawa huku kwetu sehemu hizi za Wakenya, maana kulikuwa hakukuwa na wachimbaji vizuri.
Okay. Okay.
Sasa nikaambiwa kwamba kuna watu wengine sehemu za Tanzania hawakukuwa na wataalamu sana, ndio nikachukua Watanzania wengine, alafu ndio sasa walienda wakagonga ule mwamba wakapita.
Hakukuwa na wataalamu. Okay. Aha. Okay.
Sasa ukiangalia hapa hivi, hii sehemu hii ni udongo mtupu.
Walikuwa wanatumia nini kugonga hii mwamba?
Kuna nini walikuwa na kule kuna vyuma ambao walikuwa wametengeneza kama sululu hivi
Okay.
Kwa hivyo walikuwa wanafanya manually.
Walikuwa wanatumia nguvu tu zao ile ya kawaida, au kutumia mashini wala nini, ni ile nguvu zao tu.
Okay. Okay. Okay.
Ndio nasikia kwamba nguvu za maskini ni nguvu za utajiri wa maskini ni nguvu zake. Kwa hivyo walikuwa wanatumia nguvu zao kuchimba, na walikuwa wanang'ang'ana sana, maana walikuwa wanagonga udongo hivi hata unaona moshi unatoka.
Okay. Okay. Eh. Wa.
Kwa hivyo waling'ang'ana wakang'ang'ana wakang'ang'ana, mwaka wa kwanza ukaisha, na ulipoisha ndio sasa wakakaribia nini?
Eh. Mhm.
Wakakaribia ile shimo. Ukiangalia pale utaona shimo moja pale juu, kuna kashimo kanaonekana pale juu.
Eh, inaonekana. Eh.
Alafu hebu karibia tu, utaona kuna shimo ingine pale chini.
Okay. Eh, inaonekana ya pili.
Haya, hiyo shimo ya juu ni ile raundi ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Sasa baada ya kupata hiyo ni kufikia pale, niliweza kununua mashini hizi za petroli.
Mm. Okay. Okay.
Sasa tukawa tunatumia kuweka ni pipe pale, hiyo pipe inateremka chini inachukua maji na mashini ikawa iko hapa juu juu.
Mhm. Mhm.
Sasa kulingana vile tuliendelea hivi, ikawa hata ile mashini inashindwa kwa sababu maji iko chini.
Nafikiri mtazamaji anaona pipe.
Mhm.
Pipe ndio ile. Eh, inaonekana vizuri kuna.
Ako kashimo kako juu.
Eh.
Sasa ile awamu ya kwanza ilifikia pale.
Okay.
Sasa ikabidi unaweza teremka ukiweza.
Tunaweza teremka zaidi? Okay.
Yeah. Sasa ukifika hapa, sasa si unaona kuna shimo ingine chini.
Eh. Ya, kuna ingine chini mahali pipe zimeingilia.
Alafu alafu kuna pipe nyeusi nyeusi sasa.
Eh.
Sasa baadaye ndio nilikuja nikaita watu tena wakaniteremshia ile shimo.
Okay.
Wakateremsha na walianza hapo kwenda mpaka juu.
Mhm.
Sasa hao hiyo kutoka hapo hao kashimo na kaona kako juu kufika pale ni kama ilibeba nusu mwaka, miezi 6.
Mhm. Eh. Okay. Mm.
Ndio sasa nikachimba kale. Alafu baada ya kuchimba kale sasa tukawa tunafungia generator wapi?
Okay. Mm.
Hapo chini sasa.
Huko chini.
Ndio maji ikawa inatoka vizuri, inatoka vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa
Kwa hivyo kumaanisha mahali tunaona hapo imefika kuchimbwa, bado kuna kumechimbwa ndani chini.
kuna shimo tena, hiyo shimo inaenda chini zaidi.
Ni kiasi gani yani shimo lake ni liko kina aje?
Haya, sasa ukiangalia ni sawa.
Ni mita ngapi?
Ukiangalia pale juu utaona mahali tumetengenezea.
Ya, nafikiri mtazamaji anaona hata block pale, ya inaonekana.
Unaona bloko hapo. Sasa hiyo bloko ni ile duara la kwanza.
Eh. Okay.
Huwa unateremsha ikifika kama futi 6, ukianza kufikia ile ni mwamba, sasa unaanza kujengea wapi?
Mhm. Eh.
Unaanza kujengea pale. Kwa hivyo kutoka pale kwa ile bloko tunaiona.
Mhm.
Kuteremka, uteremke, ukiteremke mpaka uvuke mpaka hapa ni tulikuwa tunafungia generator hapo mwanzoni, miaka ya huko nyuma.
Ehe. Mhm. Okay. Eh.
Sasa unapita tena unateremka tena.
Mhm.
Sasa ile duara la maji liko pande ile ingine.
Mhm.
Si eti iko hapa ambao tunaona.
Yeah.
Hapana, hii ni njia tu ambayo tulitengeneza ili kuweka zile pipe zichukue maji kwa urahisi, lakini maji yenyewe na kisima yenyewe sasa kile kinaitwa kisima kiko pande ile ingine.
Mhm. Eh. Eh. Okay.
Kuna duara liko pale. Sasa kutoka pale juu hadi kufikia pale kwa ground level ya maji pale ina futi 42.
Mhm. Mm. 42.
Sasa hiyo ndio nilipata maji. Alafu nikarudi nikaongezea tena ndio maji ipatikane, zile chemchem ziwe nyingi.
Mhm. Mhm.
Tukachimbia tena kama futi 6.
Mhm.
Sasa ukiongeza inakuwa ni kama 8 ni 48.
Mhm.
Sasa mpaka pale kuna ile maji.
Okay.
Na sasa baada hapo si tukafanikiwa tukanunua mashini zile ambazo ni zinatumia stima.
Ah, okay.
Hata saa hii natumia stima.
Okay.
Kwa hivyo sasa hapo ndio nilianza kufanikiwa na hayo maji huwa natumia kwa kunyeshea mahindi pale shambani na mboga na matunda pale.
Mm. Okay. Mhm.
Alafu pia huwa tunasaidia majirani, nawasaidia wanatumia hii maji ambao Mungu alinisaidia nikayatoa.
Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi si mchoyo, huwa najaribu kuwapatia na nawaambia kwamba vile mnaona nikifanya, hata nyie mkifanikiwa na nyie muendeleze namna hii, saidianeni wengine.
Mm. Mhm. Mm.
Maana hii kazi siwezi kusema kwamba nilifanya eti na gharama kubwa sana.
Mm.
Hiyo gharama ni naona ni ndogo tu, kwa sababu nikisaidia naona kila mtu ni kama ndugu yangu.
Mm. Ndugu yako.
Kwa hivyo ndio nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hii kazi ambayo nilisaidia mpaka nikatoboa. Sasa hii nasaidia wengi.
Na uliopata wapi wazo hili?
Hii wazo nilipotoka shuleni nilikuwa na hiyo wazo.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na wazo ya kwamba siku moja, kwa sababu nilikuwa naona mvua inakuja kidogo, alafu inanyesha, saa ingine inaacha mimea ikiwa shambani ikiwa katikati, watu wakawa hawavuni.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nikasema hii ni shida.
Mhm.
Na siku moja nikimaliza shule nitang'ang'ana tu kwa kibarua, nitakuja kuchimba kisima yangu, maana niliangalia sehemu ingine nilikuta kuna mahali nilikuta kisima mbali sana.
Okay. Mm. Okay.
Na nikasema siku moja hata huku kijijini nitakuja kufanya nini? Nitakuja kuchimba kisima. Mungu akinisaidia.
Okay.
Na wakati huo nilikuwa kijana mdogo. Ndio nikaanza kuchimba. Wakati huo matajiri ndio walikuwa wanachimba visima. Lakini kwa juhudi zangu nikang'ang'ana wakati huo huo. Hata wengi hawakuamini kwamba nimemaliza kuchimba kisima. Nilipomaliza ndio wakaanza kuja kuangalia na wakaona ni kitu kizuri, na wengi wakati huo sasa wakaanza kuchimba visima. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sijui kama saa hii maji inatoka huko nje, huko Na pipe inaweza ona, inaweza kuwa inatoka.
Huko shambani. Nafikiri Haya, naweza Ni sawa sawa.
waone vile inatoka.
Naweza kuwawashia mashini. Tunaweza toka nje.
Okay.
Alafu ikishatoka nitawasha mashini, mtaona vile inatoka.
Okay.
Kwa hivyo mtaangalia muone hiyo maji inatoka kiasi gani.
Okay.
Ni sawa sawa. Tunaweza enda pale shambani kawaonesha.
Okay.
Asa, yeah.
Yeah, ndio unajua tunajua siku hizi Mungu anataka watu wake warudi mashambani. Na katika mashambani mvua hainyeshi vile ingehitajika.
Ni kweli, ni kweli.
Na kwa hivyo watu watahitaji wabuni njia za kufanya nini?
Za kujitegemea.
Kulima katika ukulima wa kunyunyuzia maji.
Ndio.
Tusitegemee mvua.
Yeah.
Sababu tunaona vile mvua zinapotea.
Ni kweli, ni kweli.
Na sio tu wakati ambapo mvua zinapotea, tunajua hata wakati wa Bible times akina Abrahamu walikuwa wanachimba visima.
Yeah.
Kwa hivyo tusione kama ni sisi peke yao ambao tunaitwa kuchimba visima.
Yeah.
Itachukua muda mani dakika moja inatosha?
Dakika moja. Dakika moja.
Sawa.
Yeah. Haya, tunaweza kwenda pale ambao hizi pipe zinaenda.
Okay.
Yeah. Hii ni zile pipe ambazo niliwaambia kwamba zinatoka kule kwa kisima.
Okay.
Na vile imetoka kule kwa kona huko.
Okay.
Sasa ndio inakuja hivi. Si kama mtu wangu mnaiziona.
Zinaonekana.
Hiyo ndio pipe sasa zenyewe.
Yeah.
Na hii mahindi si mvua.
Yeah.
Ni maji ile ambao natumia kutoka kwa kisima.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, that's good.
Sasa tunaona hiyo kazi nzuri. Hata mimea kama hii imetumia hiyo maji ya kutoka ndani ya kisima.
Okay.
Hata hii ni Hii napier grass pia inatumia pale.
Napier grass. Yeah.
Tena hii ni mchaichai, inaitwa mchaichai.
Ah, okay.
Kwa yule ambao hajui inaitwa mchaichai.
Ni ile ya nafikiri, yeah,
Yeah. Sasa acha niwaonyeshe vile hiyo maji inatoka. Naona kuna miti ya miembe hapa.
Kuna miembe ya sana.
Yeah. Haya.
Hata bado mandizi.
Sawa. Haya, wacha tuone hiyo maji vile inatoka. Hebu niashie maji hapo. Niashie maji hapo. Washa maji. Haya.
Sasa mtazamaji, unaona vile maji yanatoka kwa fujo.
Hii sasa tunaona ni maji mengi.
Ni maji mengi sana.
Kwa hivyo hii maji huwa tunafurahia. Na ilitugharimu gharama kubwa. Lakini kwa saa hii tunakula matunda yake sasa. Wakati mvua imeenda, sisi tunaendelea kutumia maji. Na hapa tunaweza tumia vitu vingi, tumeotesha vitu, kuna mandizi huku.
Yeah.
Haya, kuna miti mingine kama ya mihogo kule kasafa.
Yeah.
Yeah. Hii miti ni ya kasafa hii ambayo inatumia hii maji.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, that's good.
Alafu hii ni mitaro ambayo inapitisha maji.
Oh, umetengenezea hata maji mitaro.
Hii maji sasa inaenda na mtaro ndio inaenda ikiingia huko. Sasa waoneshe mara ya mwisho pale ndio tuzime. Sasa maji ndio hii.
Nafikiri mtazamaji unaona vile maji yanatoka kwa fujo.
Maji ndio hii. Haya, huwa tunaunganisha hivi. Kama unataka isonge mbele,
Unaongezea pipe nyingine.
Unaongezea hivi.
Okay.
Alafu tunaona vile maji inaenda.
Inaenda hivi.
Tunafurahia hiyo maji.
Kwa hivyo wewe Una connect tu unaiacha ikiendelea.
Inatoka chini kabisa. Sasa nikimaliza kazi lazima kule kwa mashine lazima huko.
Okay.
Tunaona huku kuna ndizi zimezaa.
Ya, kuna ndizi, kuna mapaipai.
Hii ndizi zinatumia ya maji.
Nafikiri wanaona hata mapaipai.
Ya, mapapai iko. Ya.
Na mahindi tena.
Na kuna mahindi na kuna mandizi huko.
Okay.
Ya.
Basi
Alafu pia kuna miti za dawa za kienyeji ambayo zile Mungu anapenda. Kuna miarobaini pale. Ukiangalia utaona mti wa mwarobaini.
Ya, ni ndio ule.
Ule uko green kabisa. Huo ni mwarobaini.
Yenyewe ile ndio mwarobaini.
Ukiwa unasikia kaoma kaoma, unachukua matawi yake, unachemsha, unatumia.
Hata mbegu zake bado ni dawa.
Pia kuna miwa, kuna sugar cane, ile inaitwa sugar cane. Miwa. Hii sasa ni miti ya miwa hii.
Yenyewe.
Inaenda hivi mpaka mwisho.
Nafikiri mtazamaji ameona hapa hakukuwa na maji, lakini unaona sasa ni kama mto wa maji.
Yeah.
Ah, that's good.
Yeah.
Basi barikiwa sana Mzee Aaron.
Amina.
Mungu azidi na kukubariki na kukusaidia kutumia hii rasilimali ambayo amekupea kufanya ukulima na abariki kazi ya mikono yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wacha, nilikuwa nataka kuongea tu kidogo dakika kama 5.
Yeah.
Wanaweza wazima, nafikiri imeonekana.
Oh, ndio nawapigia. Sawa. Zima.
Nafikiri mtazamaji umeona umuhimu wa maji. Angalia vile hiyo mto. Unaona Mungu ametupea ujuzi. Nataka kidogo, ningependa tu ni ongezee hilo wazo nguvu katika Bible. Sisi sio wa kwanza ambao tunaitwa kuchimba visima vya maji. Ukisoma kitabu cha Genesis chapter 26 tunasoma kuhusu Abraham, Isaac na Jacob na wale wazee wa zamani ambao sana sana walikuwa wanakaa kule ambako hakukuwa kuna nyesha. Walikuwa wanakaa kwa desert na walikuwa wanafanya kazi ya kuchimba visima. Kwa mfano kuna huyu tunaita Abraham, nataka tu kunukuu kisa chake. Kitabu cha Genesis chapter 26, hebu sikia. Genesis chapter 26 verse 15 inaongea kuhusu Isaac, inasema hivi, Genesis chapter 26 verse 15 inasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamezifukia wakavijaza kifusi. 18 Ikawa akarudi akavichibua vile visima vya maji walivyo vichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita baba yake. Alafu pia 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Kwa hivyo tunaona vile sio wewe wa kwanza Mzee Aaron kupitia shida ukichimba visima. Hawa ni akina Isaac walikuwa wanachimba kisima, akina Abraham wakija kuchimba kisima wananyang'anywa na Wafilisti, wanachimba kingine wananyang'anywa na Wafilisti, mpaka walichimba cha tatu. Sasa ndio Wafilisti wakafanya nini? Wakawaacha. Na kwa hivyo tusikate tamaa, mambo yote Mungu ameweka. Mungu hajaweka mibaraka hapa juu juu. Mungu ameficha hata dhahabu ile safi inapatikana kule chini, na ndio tunahitajika kuweka juhudi, tusikate tamaa hata kama tukitafuta temporal blessings, even temporal blessings, mibaraka ya muda huu Mungu hajaiweka hapa juu juu. Lazima inahitajika tuweze kuweka bidii, tuweze kuwa na perseverance, tuweze kuwa untiring, tusiwe tunachoka. Na pia katika masuala ya kiroho pia tunaambiwa tung'ang'anie kabisa mibaraka ya rohoni. Hiki kisima ambacho akina Isaac Jacob alichimba ndio Yesu alikuja kutokea mwanamke Msamaria ama kukutana na mwanamke Msamaria katika John chapter 4, na Yesu akaweza kukutana na yule mwanamke. Spiritually Yesu ndiye anaitwa Isaiah chapter 12 verse 2 inasema hivi, tazama Mungu ndiye wokovu Nitamtegemea, sitaogopa, kwa maana Bwana Yehova ni nguvu yangu na wimbo wangu, yeye ndiye wokovu wangu. Hivyo nitakuwa na furaha, Kiingereza kinasema with joy shall ye draw water out of the wells of salvation. Ati kwa furaha nitaweza kuchota maji kutoka katika visima vya wokovu. Kwa hivyo Kristo ndiye ambaye Bible inamuita mwamba ambao ndani yake kunatoka kisima. Unakumbuka mzee ametuambia kwamba pale kabla afike maji kulikuwa na mwamba, na wakachimba wa kwanza wakashindwa, wa pili, watatu ndio walikuja kutoboa. Na kwa hivyo pia Kristo anaitwa mwamba. Kristo ndiye anaitwa na Bible the smitten rock, mwamba ambao uliweza kuvunjavunjwa katika kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 11. Yesu ndiye anaitwa na Bible the smitten rock, ama mwamba ambao uliweza kuvunjavunjwa ndio wokovu upatikane. Na pale Calvary ukisoma Isaya 53 inasema kwamba alipigwa kwa ajili yetu, akaweza kujeruhiwa kwa ajili yetu, akaweza kupigwa kwa ajili yetu, na kupitia kwa kupigwa kwake sasa kukatoka mto wa maji, kukatoka alipodungwa na mkuki kukatoka maji na damu. Zakaria anamuita hivi, Zakaria chapter 13 verse 1 inasema hivi: katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi. In that day there shall be a fountain opened to the house of David and to the inhabitants of Jerusalem for sin and for uncleanness. Kwa hivyo Yesu, tunapokuwa tukitafakari kuhusu mambo ya kuchimba visima, tujue kwamba ndio tupate maji ya kutusustain katika maisha haya. Tujue kwamba pia Yesu aliweza kupiga pigwa, akajeruhiwa. Yeye ndiye the Rock of Ages, yeye ndiye alipigwa ndio tupate wokovu. Na sasa tunapopokea wokovu, pia sisi tunafanywa kuwa kisima ambacho kinaweza chotwa na wengine. Mnakumbuka vile Yesu alimwambia mwanamke Msamaria katika Yohana 4. Yohana 4, Yesu akamwambia mwanamke hivi ya kwamba atakayemwamini, Yohana 4, milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yabubujikayo uzima wa milele. Kwa hivyo ukimwamini Kristo unafanywa kuwa chemichemi ya maji, unakuwa pia nawe ni kisima, unafanywa kuwa kisima. Na hii Yesu pia alirudia katika kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37 akasema, siku ya mwisho alisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Amin. Verse 38, John chapter 7 verse 38, aniaminie mimi kama ya vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Neno hili alisema neno habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea. Kwa hivyo tukuje kwa Kristo na kumwamini ndio tuweze kufanywa pia visima, tufanywe visima wengine wakunywe kutoka ndani yetu. Ijapokuwa kuna wale ambao wanamwacha Yesu, especially wale ambao ni manabii wa uongo, wanaokuja kwa Kristo, wanaomkataa Yesu, manabii wa uongo, walimu wa uongo pia wanakuwa visima, lakini ni visima ambavyo havina maji. Hiyo ni Second Peter chapter 2 verse 17. Anasema hivi kuhusu manabii wa uongo. Second Peter chapter 2 verse 1 inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakuwapo walimu wa uongo. Verse 17, hawa ni visima visivyo na maji. Visima visivyo. Kwa hivyo manabii wa uongo, walimu wa uongo wanafananishwa na visima ambavyo havina maji. Kwa hivyo tukae ndani ya Kristo ndio tuzidi na kububujika maji yenye uzima na watu wengine wapate kupata kitu kukunywa ndani yetu. Tusiwe visima ambavyo havina maji. Habari njema ni kwamba pia Kristo anakuja mara ya pili. Hii ulimwengu wetu ambao ni kama jangwa, Yesu akija mara pili ataweza kutupeleka mbinguni, na pia Mungu ataumba mbingu mpya na nchi mpya kwa ajili yetu. Na mbingu mpya na nchi mpya sasa haitakuwa jangwa. Fungu la kumalizia Ufunuo 7 mstari wa 10 na 16, hawataona njaa tena wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga wala hali yoyote, kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote. So tung'ang'anie kabisa wokovu, tumkubali Yesu, tushike amri za Mungu zote 10, hata ya Sabato, tuweze kukaa ndani ya Kristo tukiongozwa na Roho wake, ndio tuweze kutakaswa na tuweze kuingia mbinguni. Kristo anapokuja mara pili atupeleke mbinguni, mahali ambapo ataenda kutulisha na kutunywesha na kutuchunga katika maji, mito ya maji yenye uzima huko mbinguni na huko mbingu mpya na nchi mpya. Basi tuombe ombi fupi tukimalizia. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kutupea mwana wako Yesu ambaye alipiga pigwa, aligujwa, aliweza kuchibuliwa kwa ajili yetu, akawa mwamba ambao uliweza kuvunjavunjwa. Yeye ndiye the Rock of Ages, yeye ndiye mwamba ambao unatoka wokovu. Tungependa kuja kwa Kristo ndio tukunywe maji ya uzima na tufanyike mito ya maji, hata sisi watu waweze kupata kitu kutoka ndani yetu. Mbariki Mzee Aaron anapoendelea na ukulima, mpe ideas nyingi ya vile anaweza tumia maji haya, na sisi wote tubariki wana matengenezo wote, watu wote ambao wanatafuta ukulima, kufanya ukulima. Ni ukweli siku hizi hakunyesha vizuri, lakini tunashukuru sababu kuna idea ya kuchimba visima. Tumesikia hata akina Abraham walikuwa ni watu wako, lakini pia walikaa mahali hakukuwa kunanyesha na wakaweza kuchimba visima. Pia tunaomba utubarikie kazi ya mikono yetu, tusaidie tusichoke kutafuta riziki, na hata kama saa ingine inagonga mwamba tunakosa, tusaidie tung'ang'anie kabisa. Pia tusaidie kutafuta wokovu kwa bidii, na utukumbuke sisi wote. Yesu akija mara pili atupeleke mbinguni. Asante. Wabariki wote ambao watasikiza hii video baadaye na watakuja kuitazama. Wabariki pia, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Amina.